Yani father of this nation ni Mkwawa. Yani tukisema baba wa taifa hili la Tanzania, ukweli ni Mkwawa. Ndio mtawala wa kwanza wa Tanganyika ni Mkwawa. Sasa kosa kubwa tunalolifanya Waafrika, kosa kubwa tunalolifanya Waafrika, hatuwataki Waarabu, tunawataka wazungu. Marafiki wa Mwafrika ni Waarabu. In fact, wazungu walikuja Afrika, walimkuta Mwarabu ana zaidi ya miaka 500, anaishi kwa amani na utulivu na Mwafrika. Mzungu alipokuja hakutaka amani na Mwafrika, alitaka mabavu. Pu, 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 piga, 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 chukua rasilimali. Lakini Mwarabu alikuja kibiashara. Uko uongo mwingi sana ambao tumefundishwa shuleni juu ya kutafuta uadui na kutengeneza uadui baina ya Mwafrika na Mwarabu, kwa sababu mzungu kumtoa Mwarabu hapa ili amtawale Mwafrika ilimgharimu zaidi ya miaka 500 kwenye vita ili aweze kufanikiwa. Tanzania historia inajirudia. Historia inajirudia. Ugomvi unaoendelea Tanzania, machafuko yanayoendelea Tanzania, msingi wake kwa watu wenye macho mazuri, acha Gen Z hao wasioelewa vitu. Gen Z hawezi kuelewa hivi vitu ninavyovisema. Naongea na watu wazima, naongea na watu wakubwa, naongea na watu ambao hawana ushabiki. Ugomvi unaoendelea Tanzania chanzo chake ni bandari ya Dar es Salaam kupewa Mwarabu. Kupewa Mwarabu. Ukizungumza Mwarabu, Mwafrika anawaza Uislamu. Lakini ukizungumza mzungu, Mwafrika anawaza Ukristo. Hapa tu ndipo ambapo sasa panatoka kwenye uhalisia wa mambo, panaingia kwenye vita vya Uislamu na Ukristo. Sio, umenielewa vizuri? Lakini kati ya mzungu na Mwarabu, kwa mujibu wa Biblia, ni nani rafiki wa Mwafrika? Soma Isaya 19 kuanzia mstari wa 23, 24 na 25. Mwarabu anaitwa Ashuru, Mwafrika anaitwa Misri, na Israeli ni Mkristo. Sasa Mungu anasema Ashuru, Misri pamoja na Israel watakuwa pamoja na baraka itapatikana kupitia hao. Mzungu hayumo. Mzungu hayumo. Sasa kuna Waafrika wenzetu kwa misingi ya kiimani, nazungumza Wakatoliki, wamerithi yale mabavu ya wazungu waliokuja nayo Afrika. Wameachiwa wailinde Afrika kwa mgongo wa Ukristo isirudi mikononi mwa Waarabu. Tutateseka. Lakini unabii unataka Mwarabu arudi kuwa rafiki na nani? Na Mwafrika. Je, tutapingana na huu kweli? Mzungu aendelee kutawala Tanganyika kupitia kanisa Katoliki, au Mwarabu atarudi kutimiza unabii